Stori kubwa ambayo inaendelea town ni swala zima la mtumishi wa Mungu WALTER CHILAMBO. Hivi karibuni tunajua mwanzoni mwa mwezi wa tano alikuwa ametoa albamu ya kwake ambayo inakwenda kwa jina la Ushuhuda, na albamu hii iliweza kufanya, of course imewekwa kwenye Boomplay kama tunavyoelewa, nyimbo zake zinawekwa pale, na kupitia huko kuanzia mwezi wa tano, mwanzoni mwa mwezi wa tano mpaka hivi ninavyozungumza na wewe leo ni tarehe almost 15. Streaming ambayo imeweza kufanyika huko ni zaidi ya 500,000. Yani kuna watu wamestream, watu 500,000 wamestream, na hii imefanya Boom wamefanya kitu kimoja cha tofauti sana, kwa sababu ukipitapita kwenye peji ya mtumishi wa Mungu WALTER CHILAMBO utaona kuna one of the clip, ni kama yuko barabarani hivi. One of the clip ukiitazama vizuri kwenye page ile utaona ni kama yuko kwa barabara kidogo ya kuna magari magari hivi ya, kama unavyotazama hapo, na watu wako busy busy, some kind of busy. Baadaye utaona bango kubwa. Kwa hiyo mara baada ya albamu hii kufanya vizuri, Boomplay wakaona waweke bango kubwa kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu WALTER CHILAMBO kama unavyoliona, na of course imekuwa the biggest story in town by the way. Utaona kuna picha zinazomuonyesha yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu WALTER CHILAMBO akisimama chini ya lile bango. Kiukweli kigospel gospel ni something new, ni kitu kama kipya fulani hivi, lakini no way out. Mungu ameamua kupeleka mziki wa injili in this way, ama kufikisha mziki wa injili kwenye sura hii ama taswira hii, sio jambo la kawaida. Unaona hapo mtumishi wa Mungu yuko chini ya bango ya ni story ambayo imemake headline kubwa sana kwenye page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii zikilionyesha bango hili, na hii inatupa kuona ama kufahamu ama kujua ya kwamba mziki wa injili kuna mahali unakwenda, na Mungu anawatumia watu kama wakina WALTER CHILAMBO kuhakikisha injili inasambaa ulimwenguni kote, na hii ndio kitu kikubwa zaidi. Nafikiri utaitazama hiyo clip vizuri, na hii ndio big story in town. God bless you.